Watu ambao wamechaguliwa siku ya leo. Karibu sana.
Peoples, nawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Uongozi la Kanda, wanachama pamoja na waandishi wa habari mlioko hapa. Naomba kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni ya 737 ya kanuni za chama, naomba kuisoma. Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Naomba kutoa taarifa kwamba uchaguzi wote umekamilika. Kanuni inaendelea kusema msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi wa kila nafasi. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa ya mwisho kutangazwa. Sasa, kwa mujibu wa kanuni niliyoisoma, naomba kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Nafasi ya mweka hazina wa kanda, wagombea walikuwa ni wawili, Machum Kadutu na Patrick Asenga. Idadi ya wapiga kura waliokuwa ukumbini ni wapiga kura 77 kati ya wapiga kura 81, sawa na asilimia 95. Kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama, uchaguzi akidi yake ni asilimia 75. Kwa hiyo naomba kutangaza kwamba uchaguzi ulikuwa na akidi. Mheshimiwa Machum Kadutu alipata kura 28 sawa na asilimia 36. Mheshimiwa Patrick Asenga alipata kura 49 sawa sawa na asilimia 64. Hakuna kura iliyoharibika, kura zote zilipigwa ni halali. Kwa mujibu wa kanuni ya 737 namtangaza Patrick Asenga kuwa mweka hazina wa kanda ya Pwani. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama ngazi ya kanda kwa kanda ya Pwani ni kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa ni wawili, Ali Said almaarufu au alias Kadogo, na mgombea wa pili anaitwa Baraka Nandonde. Idadi ya wapiga kura ni 77, kura zilizopigwa ni 77, kura halali ni 77. Mheshimiwa Ali Said almaarufu Kadogo, Mheshimiwa Baraka Nandonde amepata kura 26 sawa na asilimia 34. Na Mheshimiwa Ali Said alias Kadogo amepata kura 51 sawa sawa na asilimia 66. Kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 737 namtangaza Mheshimiwa Ali Said almaarufu Kadogo kama makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani, wagombea walikuwa ni wawili, Mheshimiwa Boniface Jacob na Mheshimiwa Gervas Lienda. Idadi ya wapiga kura ni 77. Idadi ya kura zilizopigwa ni 77, kura halali zilikuwa ni 77. Hakuna kura iliyoharibika.
Mheshimiwa Gervas Lienda amepata kura 17 sawa sawa na asilimia 23. Mheshimiwa Boniface Jacob, naomba utulivu tumalize. Naomba utulivu tumalize. Naomba utulivu tumalize. Naomba mkae.
Waheshimiwa viongozi tukae. Hebu naomba nani viongozi tukae, msimamizi amalizie jambo lake tafadhali.
Mheshimiwa Boniface Jacob amepata kura 60 sawa sawa na asilimia 77. Kwa mujibu wa kanuni ya 737 namtangaza Boniface Jacob kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani.
People! Hiki ni kiapo cha wanachama wote. Hey, peoples! Peoples! Naomba tumalizie. Naomba tumalizie. Peoples! Najua tuna shangwe, naomba tulie, tulieni, tulieni. Makamanda tulieni, peoples!
Naam, mtazamaji wa Jambo TV, matokeo ya uchaguzi yametangazwa sasa katika ukumbi huu, na hali ambayo naisikia wasimamizi wa uchaguzi wanajaribu kuwatuliza watu.
Bado naomba msubiri. Naomba msubiri.
Boniface Jacob ndio mwenyekiti mpya wa Chadema kanda ya Pwani.
Makamanda peoples. Naomba msubiri kwanza, bado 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 bado.
Mwenyekiti mpya wa Chadema kanda ya Pwani ni Boniface Jacob, lakini bado matokeo, wasimamizi wa uchaguzi bado wanaendelea katika ukumbi huu wa Mashingo Hall, mtaa wa Kibogere, kati ya Kibamba, wilayani Ubungo, jijini Dar es Salaam.
Bado. Sawa, bado peoples. Makamanda. Halo. Halo. Subiri basi kidogo.
Tupo katika ukumbi wa Mashingo Hall ambako matokeo ya uchaguzi yanatangazwa kutokea hapa.
Tunaomba utaratibu kamilike kwanza.
Lakini wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea kuwatuliza watu.
Peoples. Hebu kaeni kwanza.
Wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea kuwatuliza watu.
Naomba msimamizi amalize kwanza mambo yake. Sawa sawa.
Msimamizi amelazimika kuketi, mtazamaji, kutokana na pengine sema sintofahamu ambayo inaendelea.
Peoples. Tulieni basi kwanza. Msimamizi maliza. Jamani tulieni kwanza.
Bwana Kileo ambaye ni afisa wa Chadema kanda ya Pwani anaendelea.
People, naomba wajumbe wawe na utulivu.
Bwana Kileo ambaye ni msimamizi wa uchaguzi
Naomba wajumbe wawe na utulivu, tumalizie mchakato huu.
anaendelea na
Sasa waheshimiwa wajumbe,
msimamizi wa uchaguzi anaonekana kutofurahishwa na kile ambacho kinaendelea. Ni pengine wakili Jonathan Mndeme ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi anaonekana mpaka hivi sasa kutofurahishwa.
jamani, tusije tukawatoa watu ambao sio wajumbe tena humu ndani.
Anaonekana kutofurahishwa na kile ambacho kinaendelea, pengine furaha ambayo imepitiliza amepelekea
Waheshimiwa wajumbe, baada ya kutangaza matokeo
sasa anaendelea.
nitaelekeza mambo mawili. Jambo la kwanza ni mwenyekiti wa uchaguzi kushukuru wapiga kura na wajumbe kwa kumaliza uchaguzi salama. Jambo la pili, nitamkaribisha makamu mwenyekiti wa kanda kwa niaba ya mwenyekiti kushukuru kwa niaba ya wagombea wote na kuahirisha baraza la uongozi la kanda.
Naomba kurudia. Naomba kurudia. Naomba kurudia. Mwenyekiti wa uchaguzi atashukuru wajumbe, atafuatiwa na makamu mwenyekiti wa kanda kwa niaba ya mwenyekiti kushukuru wapiga kura wote na wajumbe na kufunga kikao cha baraza la uongozi. Naomba itifaki iwe hivyo.
Peoples, ndugu zangu, mmemsikia msimamizi wa uchaguzi, na huo ndio utamaduni wetu na ndio mila zetu. Kwa hiyo kwanza naomba watu wote tuheshimu taratibu. Tuna furaha, lakini furaha zetu zisivuke mila yetu, desturi zetu ambao tunazo. Naomba kabisa hamasa, watu wote wakaa tulie, kila mmoja na mzuka. Naomba tutulie, kila mmoja na mzuka. Peoples, tumekubaliana ili taratibu zikamilike ambazo tunazo, ni lazima kila hatua ifikiwe kwa mujibu ambao tunayo. Sasa tusizidishe mizuka, mizuka sana, kila mmoja na mzuka. Kwa naomba tutulie. Baada ya hapa tutapiga mizuka, tutapiga shangwe, hamna shida. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa tutulie. Awali ya yote niwashukuru wote wapiga kura wa baraza hili la uongozi la kanda hii ambao tumehudhuria kuja kukamilisha jambo hili. Na pia niwashukuru kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa uchaguzi huu. Nasema asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Uchaguzi huu umeenda vizuri, umekamilika vizuri, matokeo tumetangaziwa vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tumefanya siku ya leo, na hakuna shida yoyote ambayo imetokea, na hatujarudia uchaguzi wa aina yoyote kwenye kikao hiki. Hilo ni jambo jema sana. Lakini tumezungumza tukasema baada ya uchaguzi huu mshindi ama ambaye amepewa kura nyingi ama ambaye watu wamemkabidhi majukumu atashukuru kwa niaba ya wenzake wote. Sasa hatuwezi kumpa kila mtu akashukuru. Sasa bahati mbaya ambaye ameaminiwa ama ambaye amepewa kura nyingi hayupo, lakini chama chetu kina utaratibu. Kama mwenyekiti hayupo, yuko makamu mwenyekiti. Kwa hiyo makamu mwenyekiti atashukuru kwa niaba ya wote, kwa niaba ya wote. Sasa mimi Henry Kileo nilikuwa msimamizi, nilikuwa mwenyekiti wa uchaguzi huu, nitangaze rasmi, nimwalike aliyekuwa ama makamu wetu wa mwenyekiti wa kanda yetu, Mheshimiwa Sheikh Al Said Kadogo aje Peoples, aje ashukuru. Akishukuru atuairishie, anaahirisha baraza hili la uongozi la kanda ya Pwani mpaka wakati mwingine litakapoitwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Ali Said Kadogo, tunakuomba kwa niaba ya wagombea wenzako wote ushukuru na utuahirishie kikao chetu hiki cha uchaguzi. Karibu sana na Mwenyezi Mungu akutangulie. Karibu.
Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, waheshimiwa viongozi wa chama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimefanyika katika siku ya leo kwa kuweza kufanya uchaguzi wetu wa kidemokrasia na hatimaye kuweza kuwezesha timu yetu kuweza kupata ushindi mnono. Tuna deni kubwa sana kwa wanachadema. Niwaahidi kwamba haya mliotufanyia katika siku ya leo, mmetupa deni kubwa sana la kuhakikisha tunainua Chadema katika kanda hii ya Pwani. Lakini niseme rafiki yangu Mheshimiwa Gervas Lyenda, Mheshimiwa Baraka Nandonde, nyinyi bado ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini niseme siasa inahitajiana. Huu ni mchakato ambao lazima hata mimi ningeweza kushindwa, lakini leo Mungu amejalia mimi ndio nimekuwa ni mwenye kushinda. Niseme kwamba yaliyopita, kama kuna vijembe vya namna yote vilivyopita, hivyo vimepita katika mfumo wetu wa kisiasa. Sasa tuijenge Chadema yetu. Na mimi niseme kama kuna chochote kimetokea katika upande wangu, tusameheane, ndio siasa katika nyakati nyingine. Lakini wape nafasi kwamba mna nafasi kubwa ya kuwepo katika timu, kwa sababu bado tunaamini Lyenda, wewe mtu wangu wa karibu na unajua, na Mheshimiwa Nandonde ni rafiki yangu sana. Hii ni siasa tu, na nilisema mara ya kwanza wakati naomba kura, na hii narudia tena, wala sioni haya katika hilo, kwa sababu ya kunikubali kwake Mheshimiwa Nandonde, hata isuti ambayo nimevaa katika siku ya leo amenishonea Mheshimiwa Nandonde. Kwa hiyo naamini kabisa hata katika kura zile nilizopata 51, ile moja imetoka kwa Mheshimiwa Nandonde. Nashukuru sana. Kwa hiyo tujenge chama chetu, tujenge chama chetu, tuondoe makundi, na naamini kwamba kuanzia kesho tutaanza utaratibu wa kutengeneza mazingira ya chama chetu kwamba tutafanya nini katika kuelekea mbele. Lakini kubwa zaidi, siku ya Jumatatu tunawaalika kwa wingi wetu tuliokuwa nao kuweza kuhudhuria katika kesi inayomkabili mwenyekiti mteule wa kanda hii ya Pwani, Mheshimiwa Boniface Jacob. Kwa hiyo tujitahidi kuvaa sare, twende tukampe hope ndugu yetu. Vijana wa Pwani wanasema hiyo gandu kaka gandu keke, lakini tutakwenda pale kwenda kuangalia kuna utaratibu gani na nini kinachoendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuendelee kukijenga chama hiki kwa wivu mkubwa na tamaa kubwa. Tunasema kwamba, narudia kwa kumaliza maneno, tuna deni kubwa sana la kujenga chama hiki kuanzia ngazi za chini na kuendelea. Tupeni support. Sisi tumesema kwamba tumejitolea kama hivi mnavyoona, mmetupa nafasi na tutafanya yaliyokuwa makubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi, tukosoane, lakini tukosoane kwa adabu, tukosoane lakini tukosoane kwa kutumia hikma. Hili ndilo jambo kubwa. Kiongozi amheshimu mwanachama na mwanachama wa kawaida amheshimu kiongozi. Tukienda katika mfumo huo, naamini kabisa tutakuwa ni wenye kuvuka salama, kwa sababu jeshi lolote lenye kufanikiwa ni lile jeshi lenye nidhamu. Ukiambiwa kaa hapa kava, wewe hutaki kukaa, hilo litakuwa ni tatizo. Ukiambiwa mbele tembea, wewe unataka kurudi nyuma. Tizama kushoto, wewe unataka kutizama kulia, hatutofika. Kwa hiyo wote tutengeneze chain ya umoja wetu kwa heshima.